Ogopeni siku mtakayerudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, hauwezi ukapata taswira ya umuhimu ya mambo haya mpaka uambie kuhusiana na mambo haya ni kina nani waliokuwa wanakwenda mbio kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wale maudhama, maatqiya, masahaba zake Mtume sallallahu alaihi wasallam, wengine ni ashara al-mubashirin bil janna, lakini pamoja na kwamba wao wamebashiriwa pepo, wanaingia aljanna, Mtume anasema fulan fil janna, Abu Bakar fil janna, wa Umar fil janna, wa Uthman fil janna, wa Ali fil janna, wa Saad ila akhir. Lakini pamoja na hivyo walikuwa wanafanya musabaka, wanashindana katika mambo ya khair, tanafus fil khairat. Jaa fi sahih Muslim, hadithi katika sahih Muslim. Hadithi hii ndugu zangu ndio tutaishi katika khutba hii. Hii hadithi ndugu zangu ni hadithi adhim, na inaonesha umuhimu wa mtu kuwa na bidii, umuhimu wa mtu kujituma nafsi yake, umuhimu wa mtu kuogopa makra Allah subhanahu wa ta'ala, umuhimu wa mtu kutojiaminisha na makra Allah subhanahu wa ta'ala. Yawm min al-ayyam, anasema Abu Huraira, Mtume sallallahu alaihi wasallam saal, aliuliza masahaba, man minkum al-yawm asbaha saiman, nani kati yenu nyinyi leo ameamka amefunga? Hapa ndugu zangu, hii sio saumu ya Ramadhani. Mtume hawezi kuuliza Ramadhani nani amefunga, kwa sababu Ramadhani si ikhtiyar. Ramadhani ni kutiba alaykum siyam, ay furidha alaykum bilkaraha, mnalazimishwa kufunga Ramadhani. Hapa Mtume anasema man minkum al-yawm asbaha saiman, nani kati yenu nyinyi leo ameamka amefunga? Bimaana funga ya sunna, funga ya Jumatatu na Alhamisi, funga ya Ayamul Bidh tarehe 13, 14, 15, funga ya Tasua, funga ya 6 ya Shawwal, wa hakadha. Masahaba wamenyamaza. Abu Bakar ashara al-mubashirin bil janna, ambia ya Rasulullah, mimi nimefunga. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akauliza, man minkum al-yawm at'ama miskinan, nani kati yenu nyinyi leo amelisha maskini? Hii ni amali nyingine tena ndugu zangu. Masahaba kimya. Abu Bakar asema ana ya Rasulullah, mimi nimelisha maskini. Huyu ni sahibi yake Mtume, huyu amebashiriwa pepo, huyu kinachomzuia kuingia aljanna ni mauti, lakini haachi kufanya khair, haachi fursa inapotokea mbele yake, hasemi nitafanya kesho, la, al'an. Man minkum al-yawm ada maridhan. Swali ya tatu Mtume akauliza, nani kati yenu nyinyi leo amemzuru mgonjwa, amemtembelea mgonjwa? Hii ni katika ibada tukufu ndugu zangu katika imani. Abu Bakar akasema ana ya Rasulullah, mimi nimemtembelea mgonjwa. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akauliza tena, man minkum al-yawm tabaa janaza, nani kati yenu nyinyi leo amekwenda kuzika, amesindikiza janaza? Abu Bakar akasema ana ya Rasulullah. Huyu anayefanya haya sio mimi na wewe maskini. Huyu alikuwa ni sahibi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huyu ni ambaye Mwenyezi Mungu ameridhika na yeye. Huyu sahaba ndiye sahaba ambaye alimnusuru Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, baada ya watu kumkataa, baada ya dunia kumkataa, Abu Bakar alisimama na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huyu ambaye Qur'ani inamsifu na kumzungumzia walipokuwa wakihama Makka kwenda Madina, alipokuja kufuatwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam usiku wa manane, anaambia Abu Bakar, nimeamrishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kufanya hijra kutoka Makka kwenda Madina, na nimekuchagua wewe kuwa ndo rafiki yangu katika safari hii. Safari ambaye ilibadilisha tarehe ya wanadamu, safari ambaye ilimrudisha mwanadamu katika hali ya wanadamu baada ya kuishi katika giza, dhulma ya shirki na zinaa na wizi na riba. Hii safari ya hijra, anakuja usiku wa manane, na Abu Bakar anajua uzito wake kwamba atakayefuatana na Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba kichwa chake ni halali, kwamba atauawa. Huyu ni mtu anatakikana kuuawa, lakini amechaguliwa na Mtume. Badala ya kukataa, badala ya kuogopa, anafurahi, machozi yanamtoka, anasema, anamwambia Mtume, as-suhba as-suhba ya Rasulullah, mimi niko tayari kwa kunichagua rafiki wako mimi katika safari hii.
Wanasafiri, Abubakar anaingia hofu, Mtume asije akauawa. Allah anamwambia la tahzan, la tahzan, la tahzan, inna Allah ma'ana, usiogope, Mwenyezi Mungu yuko na sisi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anamtuliza Abubakar, usio na hofu, ma dhannuka bithnain ya Aba Bakar, Allahu thalithuhuma. Unadhania nini ya Abubakar wanapokuwa wawili watatu wake ni Allah subhanahu wa ta'ala. Huyu ambaye Mtume anasema yawm min al-ayyam Abu Bakar fil janna wa Umar fil janna wa Ali fil janna wa Uthman fil janna, ndio anakwenda mbio kufanya amali hizi kwa siku moja. Kisha Mtume katika hadithi asema havikusanyiki khisal hizi fi rajulin wahid fi yawmin wahid illa dakhala aljanna. Ndugu zangu katika imani, hizi ni ibada tukufu. Iulize nafsi yako katika haya ambayo Mtume aliuliza, ni yapi katika haya unayatekeleza wewe? Man minkum al-yawm asbaha saiman, nani kati yenu nyinyi ameamka amefunga? Saum fadhila yake la mithla la, haina mfano wake. Saum ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amekuachia sala, akakuachia zaka, akakuachia hajj. Saum akasema fa innahu li wa ana ajzi bi, saum ni yangu mimi na mimi ndio nitakailipa. Saum Allah ameweka khas, ujira wake ni khas. Jaa Abu Umama al-Bahili as-sahabi al-jalil, anakwenda katika vita vya jihad, ambaye Rasulullah, tuombee kwa Allah subhanahu wa ta'ala tupate shahada, tufe katika jihad. Mtume sallallahu alaihi wasallam ananyanyua mikono yake anasema Allahumma sallimhum wa ghannimhum, ya Rab, warudishe maswahaba zangu salama na uwajalie wapate ghanima. Akaja siku nyingine tena anakwenda vita, anamwambia ya Rasul, niombee kwa Mwenyezi Mungu nipate shahada Aba Umama. Mara tatu Mtume anasema vile vile Allahumma sallimhum wa ghannimhum. Abu Umama akamwambia Rasulullah, basi ikiwa unataka turudi salama, dullani ala amalin yudkhilni aljanna, basi nieleze, nielekeze, nifunze ibada nikifanya mimi nitaingia aljanna. Angalia himma alia. Hawa masahaba walikuwa hawakuwa wanaifikiria hii dunia dania, hii dunia ambayo haina maana, hii dunia mwisho wake ni kaburi, hii dunia ambayo Mwenyezi Mungu yuti, anampatia as-salih wa talih, Mwenyezi Mungu anawapatia Waislamu na wasio Waislamu, wazuri na wabaya hii dunia. Ama al-akhirah, ama akhirah ni wale wacha Mungu peke yake. Anaambia Mtume, nieleze amali nitakaifanya mimi itaniingiza aljanna, itaniingiza aljanna kwa haraka. Mtume sallallahu alaihi wasallam anambia, ya Aba Umama, alayka bisawm fa innahu la mithla lah, juu yako ya Aba Umama kufunga, hakuna ibada inafanana na saum. Man sama yawman fi sabilillah, atakayefunga siku moja kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, ba'ada Allahu wajhuhu minan nar 70 kharifan. Ukifunga siku moja, ndugu yangu, hii hadithi sahihi, ukafunga Jumatatu, Allah subhanahu wa ta'ala anaepusha uso wako na moto wa jahannam miaka 70. Bado unangoja kifo, unangoja uwe mgonjwa, unaongoja malakul maut akushukie. Ndugu zangu, tujitahidi kufunga. Hii ni katika ibada adhim, bal ni mama wa ibada zote. Unapokuwa ndani ya som utasoma Qur'ani, unapokuwa ndani ya som utachunga macho yako, utakapokuwa ndani ya som utachunga masikizi yako, kwa sababu unahofia usije ukaharibu saumu yako. Na malengo ya saumu ni nini? Allah subhanahu wa ta'ala asema, ya alladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Taqwa. Saum, ndugu zangu, ni katika amal ya ahlul janna na katika sifati ya ahlul janna, ambaye Mtume amesema yoyote mwenye kufunga Allah amewekea mlango fil janna yusamma riyan. Hii mlango ya wenye kufunga peke yake, sio atakayefunga Ramadhani, la, wale ambao walikuwa wanafunga zaidi ya Ramadhani ndio wataingia katika riyan, sio wenye kufunga saumu. Saumu kila mmoja anafunga ya Ramadhani, wenye kufunga sunna ndio babu riyan inawaita hao.
Mtume sallallahu alaihi wasallam ametilia mkazo sana sisi kufunga, lakini sisi mara ngapi leo, walillahi alhamd, simu zetu kuna baadhi ya ikhwa wazuri wanatuma message ile rasail kwamba kesho Jumatatu ni saum, ndugu zangu, imefika ayyamul bidh. Hauna hoja ya kutofunga, habari inatufikia sote, lakini mtu anakuambia hii ni sunna tu. Wallahi sunna kweli hii, kweli sunna, lakini sunna hii utaihitaji siku hiyo, utaihitaji siku ya Kiyama, siku ambayo Allah subhanahu wa ta'ala tadnu shams ala ru'usi al-khalaiq yawma idhin qadru mil. Alaykum bisawm ya ikhwa fil iman, tujitahidi sana kufunga saum ili tuweze kupata sifa za watu wa peponi, ili tuweze kunusurika na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Al-Haajar TV, mwangaza kwa umma.